Wakati jana kwenye maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambayo yalifanyika katika jiji la Mwanza, wakati kwenye viwanja vya Furahisha, mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Mbowe amezungumza kwamba hakuna uchaguzi ambao hatakuja kusahau. Chadema ilikuwa ni anguko kubwa kwa sababu CCM ilichukua majimbo mengi sana nchini Tanzania, na mmoja kati ya wabunge ambao waliingia wa Chadema walikuwa ni wachache kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Huo ndio uchaguzi ambao kaa akijua Mbowe ndio ambao huwa unamuumiza akili kwa kweli. Tazama video hii namna ambavyo Mbowe alikuwa anazungumza hapa kuhusiana na uchaguzi wa mwaka 2020 ambao ulimuumiza kichwa na kwa asilimia kubwa waliweza kupoteza majimbo mengi sana. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere kutokea Baharia TV. Usisahau kusubscribe.
Hatupiganii katiba mpya na tume huru ya uchaguzi ili tu tukashinda uchaguzi za Mungu, kwa sababu haukuingia kwenye ofisi za umma kwa mpango na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Matokeo yake tunaosafa ni sisi wa Tanzania. Msingi wa mwisho wa chama chetu, ndugu zangu, ni maendeleo ya watu. Kazi zote za siasa tutakazofanya, tuwapate viongozi kidemokrasia, tuwe na uhuru kwenye nchi yetu, tutoe haki kwa watu wetu wote. Hakuna maana kama mwisho wa siku vyote hivi vitachangia katika maendeleo ya kweli ya wananchi wetu. Watanzania walio wengi ni maskini. Miaka 60 baada ya uhuru tunazungumza taifa la watu masikini, na kitu kigumu zaidi, umasikini unaongezeka. Na wale ambao wamejipa mamlaka ya kutawala uchumi na nchi yetu hawana uwezo wa kututoa kwenye umasikini, kwa sababu hawana uwezo kwa misingi halisi ya neno uwezo. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna uchaguzi wa kihuni tuliupitia kuliko uchaguzi wa mwaka 2020. Chaguzi za nyuma zilikuwa zina makando kando, lakini wa 2020 ulifunga kazi. Uongo kweli? Uongo kweli? Baada ya pale yalitokea mambo mengi. Haya mengine tumeshawahi kuyazungumza uwanja huu, tuokoe muda. Ikafika mahali sisi wa Chadema tukasema hebu tujaribu kuzungumza na wenzetu upande wa pili. Pengine hatujui hawa watu kuna msukumo unawaongoza ambao sisi hatujui. Hebu tukae nao tuwasikilize, hawa watu wako salama? Unaweza kaa pembeni ukamhukumu mwenzio, kumbe mwenzio chizi hujui. Tukasema hebu tukae nao hawa watu tuwasikie. Tumekaa mwaka mzima tunazungumza. Kwenye mazungumzo wanakubali. Meiba kura sana nye, tumeiba kura. Hamwezi amini, wanakubali. Tumewabana hawa, tukafika hatua tukawaambia ninyi mliiba kura, wabunge wenu sio halali, ruzuku yenu kama chama sio halali, utawala wenu ni batili. Ni kweli, lakini hatuwezi kubadilisha, tugange ajayo. Tukafika hatua tukaandika tamko la pamoja la wao kukiri, tukawaambia ombeni radhi kwa taifa, mmelinajis taifa. Hawa watu tulifikiri wenzetu ni machizi, baadaye tukaona vitendo vyao ni vya kichizi, lakini zaidi dhamira zao mtajaza wenyewe. Lakini tuseme tukazungumza mambo mengi, na alivyoingia madarakani Mama Samia akaja na lugha jepesi, lugha tamtamu, akatoa ahadi lukuki kwa taifa, sio kwa Mbowe au kwa Chadema, ambazo hawazitekelezi kwa vitendo. Ugomvi mkubwa ukawa ni utaratibu wa upatikanaji wa katiba mpya na kitu ambacho kizungu tunakiita minimum reforms.
Kwamba hata kama tunachelewa kupata katiba mpya kabla ya uchaguzi wa mwaka huu wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu mwakani, tuwe na mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi na sheria za uchaguzi ili angalau kabla ya kupata katiba kamili tuwe angalau na sheria zinazoweza kuona nchi yetu inapata viongozi kwa misingi ya haki, kwa misingi ya demokrasia. Hao wenzetu hawasikilizi. Kwa hiyo sisi kama Chadema tumeridhika pasipo na shaka kwamba wenzetu hawa wana hofu ya kupoteza madaraka kuliko hofu ya kesho ya taifa letu. Wako tayari tuharibikiwe, tuchanganyikiwe, tuumizane, lakini wabaki wao madarakani. Sisi katika Chadema tumesema tuliingia kwenye mazungumzo na hatutafunga milango yetu ya mazungumzo mahali popote na wakati wowote. Lakini lugha ambayo tunaamini watu hawa wataisikiliza, lazima tuingie barabarani kama tulivyoingia leo, na hii ni mwanzo. Kwamba hatutazungumza tukajifungia chumbani tena, lakini tutapambana barabarani kwa kutumia nguvu ya umma kwa kuliunganisha taifa. Hawa watu kuna siku itafika ambayo wanaijua Mwenyezi Mungu watalegea, na umma wa Tanzania walio wengi lazima ukashinde vita hii. Amen. Ndugu zangu, ninazungumza hili kwa sababu najua safari hii sio safari nyepesi. Na kama kuna yeyote miongoni mwenu anafikiri jambo hili ni jepesi, anajidanganya. Lazima tujiandae kwa kazi ngumu mbele yetu. Na kazi hii watu wa Mwanza mnaiweza, Dar es Salaam mnaiweza, Kigoma wataiweza, na nchi nzima tutaiweza. Sawa sawa. Ndugu zangu, leo tumeandamana Mwanza.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.